Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameelekea nchini Marekani ambapo atakuwa kiongozi wa kwanza wa kigeni kukutana na Rais Donald Trump tangu kuapishwa kwake mwezi uliopita. Kwa mujibu wa ofisi ya Netanyahu, baada ya kuweza kukamilika kwa duru ya nne ya kubadilishana wafungwa, ni kwamba mazungumzo kati yake na Trump yatajikita katika kuanza mazungumzo ya awamu ya pili ya kusitisha mapigano huko Gaza. Hata hivyo, tarehe rasmi ya mazungumzo yanayohusisha mapatanishi na wajumbe kutoka Hamas na Israel bado hajawekwa wazi, huku awamu ya kwanza siku 42 ikitarajiwa kukamilika mwezi ujao. Sasa baada ya usitishaji vita kuanza kutekelezwa Gaza mwezi uliopita baada ya miezi 15 ya vita, Trump alipigia debe mpango wa kusafisha eneo la Gaza na kutoa wito kwa Wapalestina kuhamia nchi jirani kama vile Misri na Jordan. Msimamo ambao wachambuzi wa siasa wanasema umeimarisha hitaji la Netanyahu la kuwa na uhusiano thabiti wa Marekani wakati ambapo anakabiliwa na shinikizo la ndani ya Israeli na la kikanda. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.